Mauzo makubwa ambayo uliwahi kuyapata kwa mara moja kutokana na album yalifikia kiasi gani?
Mimi nilikuwa napata tu, hamna mauzo madogo, mimi nilikuwa napata. Mimi pesa nimepata nyingi sana. That's why nasema asije akatokea mtu hata watu udaku zimekuja siku hizo wasema hey, ilikuwa yule. Mimi hamna kitu najutia. Yaani hata nikifa sasa hivi hamna kitu naweza jutia. Mimi nimemaliza. Unaona?
Kipindi ambacho ulikuwa kwenye peak sana, yani mpaka mwenyewe ulikuwa unasema bana, sasa hii ni noma. Ilikuwa miaka gani?
Unajua uwezo ukaa kwenye piki ukajijua. Obvious ukiwa kwenye piki huko tu. Alafu unajua kwa mfano mimi tofauti yangu ya kuwa kwenye piki mimi haiko tofauti. Mimi najionaga always niko kwenye piki kwa sababu mimi ni mtu wa watu. Alafu mimi ni mtu wa kawaida. Ndio maana nakwambia mimi nina tabia ya kujua kupata na kukosa. Mimi kitu ninachojaribu kulinda ni jina langu. Ndio maana mimi uwezo ukanisikia kwenye fracas za ajabu. Uwezo ukanisikia sijui skendo mara yuko na mwanamke huyu na hizo skendo za wanawake wanawake. Mimi unipati huko. Kwa hiyo hata ups and down yangu ni ngumu sana mtu kuijua. Ndio maana unakuta wale wabaya wangu mara wanasema tu labda kafilisika kafanya hivi, kwa sababu ndo kitu ambacho labda wanajua ndo wanaweza kunipiga nacho. Zaidi ya hapo naye siwezi kumpata kwenye skendo nyingine aina yoyote. Alafu mimi ni mtu wa watu. Mimi niwe nimefilisika, sijafilisika, nimekula, sijakula, ni ngumu sana kunijua kwa sababu jina langu liko pale pale, ni Mr Nice. Hata Waina hajawahi kutokea. Unaona eh? Mimi huwezi kunifananisha na mtu mwingine yoyote. Yeah. Mr Nice choka mbaya. Mr Nice kafanya hivi. Anayesema choka mbaya, kumbuka kakaa kwenye daladala zaidi ya masaa 4 mpaka afike kazini kwake. Nyumba ya kupanga na mwezi wa 3 hajalipa, lakini anasema Mr Nice choka mbaya. Mr Nice ambaye hata sijui bila umeme nalipwaje kwangu. Kwa sababu hizo sio kazi zangu, miradi ipo ndio inalipa hivyo vitu. Yaani mimi ukiniona niko Kampala natafuta pesa yangu ya starehe, sio pesa kwamba ya kulisha familia. Hizo mimi nishachana na huko kabisa. Alafu na mziki wangu sasa hivi unajua sifanyi mziki wa mashindano, sishindani na mtu. That's why unaona najaribu, hata vijana wanajaribu kuniingiza kwenye sijui beef kiki nini sijui kunchokonoa kidogo, naambia mimi huko sipo. Kwanza moja naelekea utu uzima ule kabisa. Alafu pili huko ilikuwa kitambo, mimi nilishatoka hizo sehemu. Mimi ni mtu wa kula, kulala, kadanse kwa sana, starehe nyingi hivyo tu. Ya basi.
Bado mpaka sasa hivi unafanya starehe sana?
Vibaya mno. Hata hapa sasa hivi naona kama ulikuwa unanichelewesha. Ndani ya studio hapa mimi haukosi 2 3 4 5 nini. Vimiminika. Hapa ni full time. Mimi ndio maisha niliyojiamulia.
Okay.
Ndio nakwambia mimi nikifa hata leo sina cha kujutia. Sina chochote chochote cha kujutia. Mtanzania mwenzangu, East Africa mwenzangu, mkae mkinisikia anatoka kwenye mdomo wangu. Mimi nikifa leo hii hakuna nilichoacha nyuma. Hakuna kitu sijafanya.
Okay.
Vingine vyote hata wanavyofanya wanajua kabisa, wana rewind, wanasema hata Mr Nice alifanya miaka hiyo tena miaka hiyo. Kwa hiyo unajua kabisa wanaiga kutoka kwa Mr Nice. Kutembea na magari mazuri, kuvaa vizuri, kuvaa vitu vya thamani, kutembea na pesa. Mimi natembea na pesa kwenye buti ya gari, wewe unatembea na pesa kwenye wallet unasema una pesa. Unatembea na pesa kwenye kadi ya nani ya benki unasema una pesa. Tembea nayo hapa, mtu akiongea umfunulie butu mwambie hizo hapo. Tuone kama kweli nao una pesa.
Nilifanya interview na Soggy Doggy kama wiki 2-3 zilizopita.
Yeah. Yeah.
Akaniambia, akasema sifa moja kubwa ya kwako ni kwamba ulikuwa upendi kuona mwingine anapata tabu.
Sawa, nimesaidia watu wengi sana. Sio watu, wanamuziki wengi sana nimewasaidia. Nimewasaidia sana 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 sana. Japo unajua kama nilivyokuambia, kusaidia mtu sio kuita kamera wamulike kwamba unataka kusaidia mtu. Mimi nimesomesha watoto shule wa watu, sio wangu. Sikupenda wapitie ile hard time ambayo mimi nilipitia. Nimesaidia waandishi wa habari wengi sana. Nimekuwa rafiki wa watu wengi sana na urafiki huo bado upo. Mimi sijawahi kuchukia mtu na sijawahi kujuta kwamba labda nimesaidia mtu alafu leo hii labda ananiona vipi, hapana. Kwa sababu sisaidii mtu ili kesho anirudishie kitu chochote. Na bado nasaidia watu. Ndio maana kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza kwenye kipindi kimoja cha TV. Tunaona fulani na fulani wanasaidia, sio wanasema mara leo ametoa msaada pale nini. Nikaambia kwa sababu wanakuita ndio maana.
Lakini mimi siiti, mimi nataka kusaidia naenda, labda unikute bahati mbaya, nasaidia alafu inaisha hivyo. Na ndio Mungu anavyosema. Hiyo ndo fungu langu la 10 ninavyotoa. Silitoe fungu la 10 kwa kuita vyombo vya habari. Hiyo haitakuwa fungu la 10, bali itakuwa ninafanya promotion. Unaona eh? Kwa hiyo nimewasaidia wengi sana. Wenye roho ya kujua wanajua, wenye kujua wanajua, na ambao hawataki kujua basi hawatajua. Yeah.
Moja kati ya vitu Sogi ambavyo alisema wewe ulikuwaga yani ukiona sehemu inazingua hauchelewi kuchukua maamuzi. Akakumbushia story moja ambayo mlikutana Sinza nadhani kwenye baa, ukaona ah bana hii baa kama hapajaamsha, twendeni Arusha, mka drive usiku huo huo kwenda Arusha.
Ukizungumzia mkwanja, Nice alikuwa na mkwanja.
Na ni kweli alikuwa anatembea na nani msafara.
Yeah. Hiyo kama mimi nakwambia tumewahi kuongozana na Nice kwenda Arusha, gari mbili. Yaani bila sababu tu kwamba bwana kinywaji cha hapa sijakielewa.
Acha bana usiku.
Mtu usiku tuenzetu hivi Arusha.
Acha.
Fresh tu.
Yeye alikuwa na gari gani?
Nite ni gari gani ile? Kama ilikuwa nataka kuwa kama GX 110 hivi. Kitu kama hicho. Kama GX 110 hivi.
Na wewe?
Baluni.
Na hapo mjachukua mabegi, hamjafanya nini?
Sasa uko na Nice unataka nini tena? Mkifika Arusha si unaingia dukani tu. Yaani ilikuwa ni life fulani kiukweli kabisa. Ambayo kiukweli saa nyingine hata mimi watu wakimlaumu mimi naona kana. Yaani ilikuwa ni life ambayo mtu hujui kesho kama ingekuja kuwa mziki ungekuwa kama ni hivi kubwa sana.
Na mlivyokwenda na Mr Nice kwenye gari yake alikuwa na watu
Wakosekane tena.
kama kawaida.
Kwa kwake kuna wawili, mimi kwangu kuna mmoja. Au tunaitafuta Arusha na tunafika Arusha, tunaonana siku hiyo hiyo moja, tunakaa wiki nzima hatuonani. Bwana kitita hiki hapo, utaendelea kula, utaendelea kunywa. Nikitaka tugeuke nitakushtua. Tunafanya hivyo.
Unaikumbuka hiyo story?
Vitu vya kawaida sana hivyo, kuchange location moja kwenda location nyingine kwa ajili ya kutafuta mishikaki ya sungura na vitu vingine. Vitu vya kawaida sana. Muulize profesa anajua hilo timbwili. Vitu vya kawaida as long as money is there. Na sababu tunazo, uwezo tunao na pesa tunayo. Kwa nini ushindwe kufanya? Maisha ndo haya haya tu. Nasikitika mtu anakuambia na keep. Una save alafu iweje? Save basi alafu tuone unachokifanya. Mtu anakuambia hiyo mahela angekuwa amejenga gorofa. Je, wewe unayekunywa Fanta kila siku mbona tuone hata kibanda cha kuni?
We ni kweli ulipata pesa nyingi sana. Ni vitu gani ambavyo ulivifanyia au ulifanya kutokana na hiyo pesa?
Unajua wanamuziki wengi wanapenda tuseme show off ya maisha yao na nini, lakini mimi nimekuwa tofauti na ndio maana unaona pia nakuwa vizuri na watu wengine. Mimi nikipata pesa ni sawa na wewe Millard, umetoka kazi, umepata mshahara wako, umepata salio lako, hiyo ni pesa yako. Siwezi nikakuuliza unaenda kufanyia nini. Unaona eh? Kwa hiyo maisha yangu ya kawaida na maisha ya muziki ni vitu viwili tofauti. Na hilo kila siku nimekuwa nikiomba sana mashabiki wangu wanajua na wale maadui wangu waweze kujua pia kwamba maisha yangu ya muziki hayahusiani na maisha yangu binafsi. Unaona? Maisha yangu binafsi ni maisha yangu. Mimi utasikia nakwambia si nina nyumba ngapi, na magari mangapi na nini. Hivyo vitu naona kwa dunia yetu tunaojua sisi na aina ya maisha ya muziki niliojiwekea, si huko mimi sipo. Mimi sio mtu wa show off. Unaona, sema mimi nikiweza nafanya, nikishindwa sifanyi kabisa, nawacha. Kwa hiyo pesa nilizopata najua nilichokifanya. Wanaojua faida au hasara ya pesa zangu ni familia yangu. Na ndio maana uweze kuikuta familia yangu kwenye media. Mimi sio mtu wa show off. Mr Nice anakaa bar. Yes, nakaa bar kwa sababu nina pesa. Ningekuwa sina pesa singekaa bar post. Na hata kama nanunuliwa basi, wananunulia kwa sababu wanajua thamani yangu. Unaona? Na kama nanunulia kwa sababu najua thamani yao na nini, unaona eh? Kwa hiyo ilikuwa unataka kufanya starehe ya kweli lazima utembee na mzigo. Alafu kuna sehemu nyingine unakwenda unakuta hata benki hakuna. Kama Sogi anakuambia tulikuwa tunaweza kuamsha dude hapa tunaenda Arusha kula bata kidogo pale nini, kubadilisha tu kwamba bia za kula hata zikiwa za moto zinakuwa za baridi. Kwa hiyo hatutaki zilizokuwa kwa friji, wacha tukanywe za kule. Kwa hiyo ukifika kule unasema da, tunaweza kukuta hii benki Haina pesa, kwa hiyo inabidi tuondoke kabisa kama tuko kamili. Kwa hiyo tunapiga mahesabu ya kwenda na kurudi. Hiyo pesa utaweka hapo kama sio kwenye buti. Yani mambo ya kawaida sana. Unaona, lakini sasa hivi mambo yamechange, unaweza ukaweka tu kwenye simu. Jamaa kila akikusearch hamna kitu, lakini kumbe una mzigo wa kufa mtu. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo yamebadilika. Kwa hiyo mimi naweza kusema I'm a very good spender as long as mimi ni hard working, najua kuhustle sana kutafuta pesa. Mimi sio muoga. Mimi sio muoga kutumia pesa, naitumiaga mpaka yenyewe inapiga machozi. Kwa sababu pia najua kuitafuta sana.
Hii ni YouTube ya Millard Ayo. Hakikisha umebonyeza subscribe palipoandikwa subscribe na ubonyeze ile kengele pale pembeni ili uzipate notification ya habari zote zinazokufikia saa 24 zinazowekwa hapa kupitia YouTube ya Millard Ayo. Kuanzia habari za mastaa, michezo, habari za siasa na mengine pia. Usisahau pia kujiunga na mimi kwenye Instagram, natumia jina hilo hilo la Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter, kote huko jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kuinstall application ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Google Store pamoja na Apple.